Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Na mtunzi wa hii simulizi inayoitwa Nyayo za Maumivu, iliyotungwa na mwandishi Hassan M. Mrisho, anapatikana kwa nambari za 0623 54 56 50. Karibu. Karibu katika hii sehemu ya 9 ikiwa ni mwendelezo. Na katika sehemu iliyopita, kama utakumbuka vizuri, tulishia pale ambapo natongozwa na David. Je, nini kiliweza kuendelea? Basi karibu. Asubuhi siku ya pili, mimi Sauda sikuweza kwenda kazini. Niliamka naumwa, nilimpa taarifa bosi. Jioni nikiwa chumbani nililetewa ujumbe wa ugeni. Nilipotoka alikuwa ni David, kiongozi wa wafanyakazi wa kitengo nilichopangiwa kuhudumia chakula. Alikuwa kaambatana na Sadriano, rafiki yake kipenzi sana. Tulipoonana nilishtuka sana. Sikutegemea David angekuja napoishi. Alitabasamu akatikisa kichwa, akitazama huku na kule. Pole, sikuja kwa ubaya, bali kukujulia hali tu. Nikamwambia hakuna lingine? Niliuliza hivyo, aliwasha sigara akavuta kisha kanijibu, kivipi? Kivipi iliwepo ili hali unaumwa binti? Si ninasubiri upone. Alizungumza hivyo David, rafiki yake alitabasamu. Nikatabasamu pia. Nikamwambia sawa. Nilijibu kisha nikawa narejea chumbani. Akaniambia usubiri, subiri, subiri, subiri. Tafadhali, wewe ndio umechukizwa na ujio wangu. Ya, lakini ndio hivyo. Nimekuja. Ni kitu fulani kinaonesha ni vipi wanaume tuna moyo wa kujali, hasa vipenzi vyetu kama wewe mrembo. Nachukua uangalifu sana kwako. Nikamwambia nimekuelewa. Akasema sawa, ishi kwa baraka, ubarikiwe sana. Na imani ukipona nitapata jibu zuri. Ishi na mimi binti. Alitamka hivyo kisha akanikonyeza na kuondoka. Msikilizaji, siku tatu zilipita siendi kazini. Nilijikuta naingia kwenye upinzani mzito sana na David. Baada ya kurejea kazini, msimamo ulikuwa ni hapana. Hapana ilikuwa ni kama nimemtusi hivi. Akasema nasikitika sana binti, umefanya kosa kubwa sana. Kivipi ukane? Kwa nini Mwanjoki? Kwa nini sasa una uhakika gani utaishi kwa amani ila hali umenikataa? Aliuliza hivyo. Nilikuwa nimepeleka chakula, wameshakula, nimeingiza vyombo kwenye gari. Nilipotaka kuingia kwenye gari ndipo alikuja kudai jibu. Jibu la hapana likapelekea ulize swali hilo. Ilikuwa kana kwamba kwangu ndiye ngome inayoniweka salama. Kwa hiyo kukana uhusiano wake, basi siwezi ishi kwa amani tena. Ni dhihiri ya kwamba ndiye kila kitu kwangu. Nitaishi kawaida. Kivipi nihofie maisha? Maadamu hakuna niliyemkwaza, naamini sina maadui, nitaishi kwa kawaida tu. Nilimjibu hivyo David. Aliguna, akanisogelea zaidi akasema, binti, hujui vyema maisha. Ulichotenda siku si nyingi, utajuta. Na nahisi wakati unajuta utakuwa kwenye maumivu makuu. Na usisahau, you are my wanted. Alitamka hivyo. Nikamwambia kuna kitu umesahau David. Kila mmoja na uhuru wake. Tuwe wazi. Vipi ingekuwa unipendi? Mimi nakulazimisha unipende? Na kukutishia uhai ili unikubali? Kufikia hapo nahisi kuna kitu umepata moyoni mwako kutokana na unachofanya. Ingekuwa unafanyiwa ingekuwaje? Kukataa uhusiano kuna ubaya kaka? Nilimuuliza hivyo, akasema ubaya upo. Ubaya haukosekani ubaya. Ubaya hauwezi kukosekana. Mtu anakupenda, onesha basi hata upendo basi kwa kuweza kuwa naye. Mkatie kiu ya mapenzi basi, ndipo umwache. Lakini hakuna. Yaani juu juu tu eti hapana. Huo sio utu. Tunaongelea kuhusu utu. Sio kawaida hii. Hata wewe pia una hisia. Unahisi vipi mwanaume ukampenda pasi na sababu yoyote afaka kukataa kibaya zaidi bila kukidhi haja yako ya moyo? Tazama ilivyo nyuma hii, na kuahidi. Niamini wewe msichana. Mara zote ahadi zangu huwa timilifu. Subiri, subiri kidogo sana. Kimbunga kinakuja na kuhakikishia Kitakutupa sehemu usiotegemea. Alitamka hivyo kisha akaondoka. Mpendwa Mungu, hili jambo jipya tena. Nilitamka, nikaketi kwenye kiti, nikarejesha gari kazini. Kiukweli nilishangaa sana kuja mkurugenzi wa hoteli niliyokuwa naishi. Muda huo nilikuwa niko chumbani, muda mfupi kurejea kutoka kazini. Mlango ulikuwa wazi, alisimama mlangoni. Akasema naweza kuingia? Nikamwambia kwa nini wewe hapana? Jibu langu alilipokea kwa tabasamu hafifu mno. Aliketi kwenye kocha akanitazama. Mwanjoki, habari yako? Nika njema za kushinda. Akasema huenda zikawa njema ama mbaya, haitabiriki kabisa hali ya leo. Jibu lake lilibeba ujumbe. Sikutaka kuchambua ni ujumbe upi. Nikamwambia karibu, naweza nikakusaidia? Akasema ndio, lakini huenda isikupendeze sana. Nikamwambia ondoa shaka. Akasema tumepata wageni wanahitaji vyumba, hasa chumba chako kina umuhimu sana sana sana. Watalipa mara 4 ulipavyo. Nimekuletea pesa yako. Mkataba wa kuishi humu umekwisha. Nahofia kuendelea kuongea sana, huenda nikakosea nikakutusi. Nilitulia kwa muda na kumtazama mkurugenzi. Hakuwa muungwana kabisa. Niliguna, yaani vyumba vyote vimekosekana mpaka chumba changu. Na kwa nini hukunieleza mapema? Sasa muda umeenda. Akasema ingekuwa bahati kubwa kwako kama ningekuwa mtu ninayejali porojo za watu, lakini siko hivyo. Huwa sijali porojo za msemaji. Maadamu umeelewa ninachokimaanisha, na imani utachukulia umakini kauli yangu. Niondoke? Nitaenda wapi muda huu? Nilimuuliza hivyo, akasema nahisi hilo ni juu yako na sio juu yangu. Mimi nachotaka uondoke, labda uulize nitaondokaje. Naweza kukuchangia neno, utaondoka kwa taxi. Alitamka hivyo. Nikamwambia usizani itawezekana kama ulivyopanga. Nimekaa siku nyingi sana hapa. Kwa nini haraka hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kuna siri unaficha? Akasema oh, huko ndipo unapokwenda. Nahisi utakuwa mstaarabu zaidi ukikaa kimya na kufungasha vyako kisha ukaondoka. Nikamwambia sio kufungasha, inawezekanaje niondoke pasina taarifa mapema? Akasema ni vyema kuondoka binti, maana taarifa nimeshakupa. Nikasema sio kwa leo, kwa leo mimi siwezi kuondoka, sina pa kwenda. Nilitamka hivyo, aliinuka akanitupia karo ya chumba nilikuwa nimelipia huo mwezi. Akasema hongera, nahisi umechagua njia nyingine ya kutoka, na siku sijapata mizozo, na nitakuonesha jambo fulani la ajabu. Aliamka kisha akaondoka chumbani, akaniacha na mkanganyiko wa mambo kichwani. Nitaenda wapi? Giza limeshapiga hodi angani. Alipoondoka, kiukweli haukupita muda mrefu, mlango uligongwa. Nilifungua. Walikuwa ni polisi wameongozana na mkurugenzi wa ile hoteli. Akasema, polisi wakasema ndio huyu. Polisi waliuliza, walikuwa wawili, walikuwa ni mwanamke na mwanaume. Yule bosi akasema bila shaka ndiye. Mkurugenzi wa hoteli alijibu hivyo. Polisi wakasema binti geuka. Polisi wa kike alitamka, akanipa ishara nigeuke. Alichomoa pingu. Nikasema kwa kosa lipi mnaniweka hatiani? Kwa nini inakuwa hivi? Akasema msichana usijali, upo salama. Upo ondo, yani uwe na amani. Tulia, uwe na amani kabisa, usiwe na hofu. Polisi wa kiume alitamka hivyo. Nikasema salama? Mnanifunga pingu, nimefanya nini? Wakasema tumepewa taarifa na mmiliki wa hoteli unafanya fujo. Kiukweli nilipigwa na butwa. Ganzi kaushika mwili wangu. Pasina hata kuchelewa, polisi wa kike alipitisha pingu kwenye mkono wangu. Mkurugenzi wa hoteli alikuwa makini sana anitazama. Akatikisa kichwa ishara ya jambo jema natendwa. Twende. Polisi wa kike alitamka huku akiwa ananivuta. Nikasema lakini siku. Kabla sijakamilisha kauli, polisi wa kiume alitoa tamko. Shh. Dumisha ukimya binti, huenda kawa njema kukuchukua. Njema nikalale sero? Niliuliza hivyo. Sekunde zilipita, alinitazama pasina kujibu chochote. Kisha akatamka, inatosha, ukiwa mwelewa wa nilichokuambia. Ingia kwenye gari ya polisi. Tunaelekea kituo cha polisi. Baada ya mahojiano ya muda mrefu, nililala sero, msikilizaji. Asubuhi Profesa Pelaso aliwasili kituo cha polisi. Alizungumza na polisi kwa muda mrefu kidogo. Nikaachia uhuru. Nikaingia kwenye gari ya boss, tukaelekea kazini.
Bosi akaniuliza, kama ndo hivi hudhani italeta shida kwako? Nikamwambia kwa kweli sikutenda ubaya, wamenichukua tu, hawakusema kosa langu. Bosi akaniambia, wameniambia umefanya fujo hotelini. Nikasema pia wamenieleza hivyo, lakini ushahidi upo, mimi sijafanya hivyo. Ushahidi upi? Nikamwambia hoteli ina kamera za ulinzi, unaweza kuomba utazame matukio ya jana, itaonyesha kama nilifanya fujo au la. Nilijibu hivyo. Yule bosi aliwaza kwa muda akasema sawa, muda fulani wanataka pesa tu, ndio kama hivi wanashika mtu pasina kosa, alitamka bosi, kisha akafunga break. Tulikuwa tumefika kwenye kampuni yake. Muda wa kupeleka chakula niliwasha gari, nikaelekea walipo wafanyakazi. Nilipokutanisha macho na David alitabasamu. Akasema, vipi siku ilivyoenda msichana? Nikamwambia siku imeenda vizuri kaka. Akasema, oh, maajabu haya, unaonesha ni mkomavu sana eh? Nikamwambia kwa lipi? Kabla ya kujibu David aliwatazama wenzake. Umekuwa mkomavu msichana, unaweza kazi vyema sana, hongera. Alitamka hivyo kisha akawa anapiga makofi. Kama itoshi akawapa ishara na wenzake. Wanasubiri nini? Wapige makofi. Makofi ya sekunde kadhaa yakatapakaa. Anayepigiwa makofi ni mimi. Nilikuwa nimesimama, nimeshika chombo chenye chakula. Walitimisha makofi, wakaangua na vicheko. Nikajibu asanteni. Karibu sana msichana. David alitamka hivyo. Walikula chakula, waliwasha muziki kwenye simu yake, kisha alinitazama. Akaitazama na simu yake. Vipi wadau, mnaonaje wakati tunapata chakula mrembo mmoja akawa anatuburudisha kwa kucheza muziki mnono? David aliuliza huku anawatazama wenzake. Wote waliafikiana kwa furaha na David. Ingekuwa kweli ingependeza sana, ila tunasikitika hatuna huyo mrembo wa kucheza mziki kuweza kutuburudisha. Mmoja wa wafanyakazi alikuwa anaitwa Marienze alitamka hivyo. Ya, kweli kabisa. Masikitiko yaliyoje haya. Wenzake walitikia. Muda huo David alikuwa kimya, kisha akatamka, kwa nini asiwepo huyo mrembo? Wenzake wakamuuliza yuko wapi? Kwa dharau akarejesha uso wake nilipo mimi. Mmemwona huyu? Ni siku yake njema kuburudisha macho yetu. Baada ya ile kauli walijigawa makundi. Wachache waliunga kauli mkono, wengi walimpuuza. Kivipi? Inaonyesha kiongozi umekuwa mpuuzi siku hizi. Kauli ile ilitoka kwa Matias. Jamaa akasema, ya, hata mimi nahisi amekuwa mvuta bangi huyu bwana. Mfanyikazi mwingine alitamka hivyo. Kama inafikia kudhalilishana kampuni moja, tunahitaji sasa kutuma maombi ya kubadilishwa kiongozi. Au mnasemaje wadau? Kelvin alitamka hiyo kauli. Kauli yake ikaitikiwa na wengi wa wafanyakazi wa pale. Ya, nadhani iwe hivyo. Kila mmoja ana pesa za kwenda kasino kutazama wanenguaji. Kwa nini leo iwe hapa? Alikubaliana na nyie kuchezea mziki? Vipi tukiwapa nafasi mtuchezee mziki mtaweza? Kauli ile ilileta vicheko na manunguniko ya hapa na pale. David aliinuka akasema, okay, kwenu pole. Pole pole jamani. Shusheni jazba. Kwa kweli nilikuwa natania tu. Alitamka hivyo David. Matias akasema, angalizo kaka, siku nyingine usijeongea utani hivi, tutakutoa kwenye uongozi. David akasema, nyi wenyewe mnajua ahadi yangu mnayo, sitorudia tena. Alitamka David. Basi jioni nikarejea hotelini, vitu vyangu nilikutana navyo kwenye kijichumba cha mlinzi. Ndio ametoa vitu vyangu vyote hapa. Nilimuuliza mlinzi. Mlinzi akasema, pole msichana, sikuwa na neno kama unavyoona. Nimepokea maagizo tu hapa getini. Nimelinda vitu vyako, inabidi uvichukue. Nikamwambia mlinzi, huu sio utu kabisa. Ilibidi nimuulize, hapa karibu kuna hoteli nyingine ya bei rahisi? Mlinzi akasema zipo, ila zipo mafichoni sana. Nikamuuliza, unaweza nisaidia kupata chumba kwenye moja ya hizo hoteli? Mlinzi akasema, kuwa mvumilivu msichana, zimebaki dakika chache tu kumaliza muda wa kazi. Tukiongozana itakuwa ni vyema. Nikamwambia nitashukuru. Basi nilijibu hivyo na kuketi karibu na geti. Akasema, oh, huruhusiwi kuketi humu ndani. Chukua vitu, keti kwa nje hapo. Baadaye tunakwenda wote. Mlinzi alitamka, akachukua baadhi ya mizigo yangu akaiweka nje. Ajabu. Inawezekanaje mtu aliishi kwa uzuri na wewe unamfukuza kikatili namna hii? Niliuliza nikiwa nimebeba mabegi yangu nikawa nayatoa nje. Mlinzi akasema, pia mimi mwenyewe nashangaa, pole sana msichana. Mlinzi alitamka kisha akaketi kwenye kiti. Ila na malengo makubwa sana kwenye maisha.
Nilitamka hivyo nikiwa nje ya geti. Yupo ndani ya geti, hatuonani, ila tulikuwa tunaongea na mlinzi. Akasema, ya, umesema kweli. Usisahau wenye malengo ndio hukutana na misukosuko kuliko wasiokuwa na malengo. Kauli ya mlinzi ilinipa tabasamu, tabasamu iliyoficha machungu moyoni mwangu. Basi nilipata chumba kwenye moja ya hoteli alizonipeleka yule mlinzi. Hoteli ilikuwa mafichoni, eneo lenye ukimya kuvutia mno. Mwanjoki, habari yako? Ilikuwa ni sauti ya David. Siku hiyo nilikwenda kazini, nilikuwa nimechelewa kidogo. Haikuwa kawaida yangu mimi kumkuta. Nikamwambia njema. Akasema, oh, nimechelewa kufika kazini kama ulivyochelewa wewe. Nategemea kwenda na wewe sehemu walipo vijana wangu. Nikamwambia usijali. Nilimjibu hivyo kisha nikaingia kwenye gari. Nilifunga mlango, alisogea dirishani akauliza, umefurahi kutokwenda na mimi? Nikamwambia nafurahia ingekuwa hivyo, ila sio leo. Nilivyomjibu hivyo akasema, kivipi? Mbona umefunga milango ya gari? Nikasema kakae nyuma, unaweza kulinda chakula mpaka tunafika. Nilimjibu kisha nikawasha gari. Akasema subiri Mwanjoki, masiara sio mazuri. Nikamwambia najua unachotaka kuniambia, sikupi hiyo nafasi ya kuwa na mimi. Kakae nyuma, hautaki na kuacha. Nilimjibu David taratibu na kuruhusu kuanza gari kutembea. Oh Mungu wangu, David alihamaki kweli kweli. Nikamwambia usijali, ni leo tu. Kesho utawahi kupanda gari ulikuwa umezoea kuipanda. Nilimjibu David, kisha nikawa naongeza kasi ya gari. Nikafunga breki, aliingia kwenye bodi, kisha nikaondoa gari. Siku hiyo baada ya chakula cha asubuhi nikarejesha gari. Muda wa chakula cha mchana nilipeleka chakula. David alinipa kazi ya kusaidia. Nilifanya kazi mpaka walipomaliza. Chap chap. Aliwataka wafanyakazi wawahi kwenye gari waondoke. Waliondoka wote, wameniacha eneo la kazi nikiwa najiandaa kuondoka. Basi nilitembea kilomita kadhaa, gari ikaishiwa upepo tairi zote. Haikuwa kawaida. Tangu kuanza kazi sikuwa nimekutana na tukio kama lile. Pancha? Inatokeaje pancha matairi yote? Nilijiuliza, natazama ni wapi nitapata msaada. Nilimpigia simu boss, hapakuwa na msaada niliokuwa nimeupata. Ingali niliangaza kila mahali. Nilihitaji kupata gereji zilizo pembeni ili niweze kuziba pancha. Kukosekana kwa gereji, niliomba msaada kwa boss. Alituma mafundi wa gari. Walipowasili niliondoka. Maelezo ya bosi alinitaka niwaachie gari niende nyumbani, muda ulikuwa umenitupa sana mkono. Kiukweli tukio lile lilikuwa ni doa kwenye utendaji wangu wa kazi. Siku ya pili gari haikuwa imetengamaa, nilipewa gari nyingine. Jioni ninaporejea kutoka eneo la kazi, kabla sijafika gari ikapata tena pancha matairi yote. Matairi yote ya mbele. Sauda mie. Nilitoka nikasimama natazama tairi za gari. Bado gari ilikuwa mpya. Tairi mpya zote. Masuala ya pancha zisizokuwa na mpangilio yanatokea wapi? Nilijiuliza. Nilitazama namba ya boss, lakini moyo ukaona sita. Nimpigie nisimpigie? Nilichoka. Msikilizaji, je, unataka kujua ni nini kilichoweza kuendelea? Basi usikose mwendelezo wa hii simulizi.